Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, sababu umetosha na hakuna kama inakutapatikana mwingine. Mfalme wa rehema, unapendezwa na wale watu wanayekutafuta, na neno lako linasema kwamba unapenda wale wakupendao na wale wanayekutafuta kwa bidii watakupata. Mfalme wa mbinguni, tunaposoma neno lako Mfalme, ikawa ni ya rehema, ikawa ni ya upendo, ikawa ni neno ya kukupa utukufu na kukupa sifa, you are mighty. Baba, tunaposoma hii neno, tupe ufahamu wa kiungu, tupe neema ya kiungu, tupe kuelewa, tupe kufahamu, tupe kushika, na utupe Bwana wa mbinguni hata kuelewa kile unataka tujue kwa ajili ya utukufu wako. Tembea nasi kwa hii neno na utusaidie, kwa sababu uko hai. Asante Yesu, kwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sasa usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ni mlango wa 4, mstari wake ni verse number 24. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wake ni verse number 24. Inasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wenyu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Nitarudia, Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wake ni verse number 24. Inasema kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wenyu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa uwezo na mamlaka ya Kristo. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa Mungu wenyu, Bwana Mungu wenyu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu ni moto ulao, ni Mungu mwenye wivu. Kati maandiko inapoongelea kitu kinaitwa wivu, ama wakati maandiko inaongelea Mungu ni mwenye wivu, ama wakati maandiko inaongelea kwamba Mungu ni moto ulao. Unajua Wakristo huwa wanajua Mungu mpole, Mungu mnyenyekevu. Majority watu wanajua Mungu mpole. Majority watu wanajua Mungu mnyenyekevu. Majority watu wanajua Mungu ambapo ni Mungu mwepesi. Lakini maandiko inasema kwamba Yesu akaambia Mungu Musa akawa akaambia wana wa Israeli, Mungu wenu ni moto ulao. Kwa nini Musa anasema Mungu ni moto ulao? Sababu ni Musa ametembea kuomba, ametembea katika maombi, ametembea karibu na Mungu, ametembea katika fasting, akakutana na moto. Ametembea katika mahali akaomba, Mungu akamtokea katika muwali wa moto. Unajua Mungu haweza kutokea katika muwali wa moto. Mungu haweza kutokea katika gurumo za radi. Mungu haweza kutokea katika gurumo za radi, katika gurumo za moto na katika gurumo zote. Hakuna mahali ambapo Mungu haweza zuia akose kufanya kile anaweza taka. Haweza tokea katika nuru, hayatokea katika mwangaza, hayatokea katika moto ulao, naye akatokea. Ndio maana maandiko inasema Mungu ni moto ulao, tena ni mwenye wivu. Akona wivu aje? Kwa nini Mungu akawa na wivu ili hali alikataa watu wawe na wivu? Mungu anakuwa na wivu kwa sababu hii, alikuumba wewe umtukuze. Kati unapoabudu miungu zingine, Mungu anakuwa ni mwenye wivu, sababu hataki uabudu miungu zingine, anataka uabudu Mungu. Hapo ndipo Mungu anasikia wivu. Kati Mungu anapokuumba ili umpe utukufu. Mungu hakuna kitu anataka ndani yako, anataka ile umwite, umpende yeye, umpe utukufu, umuinue. Hataki pesa zako, hataki watoto wako, hataki bwana yako. Mungu hamutapigania naye pesa, hamutapigania naye ploti, bali anataka roho tu yako, anataka tu roho yako itambue kuna Mungu, iweze kumuinua. Maandiko ikasema kwamba Mungu ni mwenye wivu. Kati anaona kiti kile, kiti yake ni ya nini? Kiti yake ni ya kumpa utukufu. Kati anaona kiti yake unatambua pesa kuliko yeye, hapo anasikia wivu. Kati anaona kwamba unatambua mke kuliko yeye, hapo anasikia wivu. Kati anaona unatambua mume kuliko yeye, hapo anasikia wivu. Kati anaona kwamba unatambua mtoto kuliko yeye, hapo anasikia wivu. Lazima ukae ukielewa na kufahamu ya kwamba Mungu ni mwenye wivu, naye anakuwa wivu kwa sababu hagawani utukufu wake na mwanadamu awa yote.
Utukufu wa Mungu agawani na pastor by the way. Utukufu wa Mungu agawani na bishop, agawani na reverend, agawani na apostle, agawani na nabii, agawani na mwinjilisti, agawani na wazazi, bali utukufu wake unabaki kuwa utukufu wa Mungu. Ni vizuri si tuelewe ya kwamba Mungu anasema ni mwenye wivu sababu hataki utukufu wake ugawane na mwanadamu. Na ni vizuri kuelewa kwamba utukufu wa Mungu utabaki ukiwa wa Mungu. Iwe kwamba ni rais, hata gawana utukufu wake na rais. Iwe kwamba ni nani, hata gawana. Na ndio maana yeye Mungu anataka maneno yote ya mwanadamu ifike mwisho. Baada ya maneno ya mwanadamu kufika mwisho, unaona sasa Mungu ameanza kujitukuza. Kwamba mahali amejitukuza hakuna mtu atasema kuna mtu wanadamu alisaidia. Yaani yeye anafanya peke yake akiwa wakati watu wote wameshindwa. Anangoja bishop ashindwe, anangoja apostle ashindwe, anangoja reverend ashindwe, anangoja rais ashindwe. Sasa Mungu anakuja yeye mwenyewe, anajitukuza yeye mwenyewe bila mtu. Kana kwamba wewe mwanadamu umeshajiuliza kwa nini Mungu anagojea wanadamu, anagojea taifa, anagojea nchi mzima, anagojea dunia mzima ifike mwisho ili yeye ajitukuze, kama wakati wa corona, kwa wakati wake, ili iwe utukufu hawezi gawana na mtu. Mungu anangoja mpaka madaktari wafike mwisho katika hospitali, wafike mwisho. Kama ni magonjwa uko nayo, anangoja hawa madaktari wafike mwisho. Urudi baada ya kupona, unapea wanadamu utukufu. Bwana Mungu asikie uchungu, Bwana Mungu asikie wivu. Hawa madaktari wa India wanashindwa, lakini Mungu anakuja sasa anajitukuza baada ya wewe kuingia ndege, baada ya kutumia pesa yako, baada ya kuuza shamba, baada ya kuuza gari, baada ya kukomboa ndege, baada ya kubuku, baada ya kwenda India, Mungu anangoja ajipe utukufu. Usikie kwamba Mungu atakuwa mwenye wivu, na Mungu aweza kuponyesha kupitia moto, haweza kuponyesha kupitia moto, haweza kuponyesha vile yote aweza taka. Ndio maana maandiko ikasema Mungu ni mwenye wivu na anasikia wivu sababu ako 100%, ako 100% tena 100%. Kama ni macho uliponyeshwa, kama ni HIV uliponyeshwa, kama ni kansa uliponyeshwa, Mungu anasikia wivu sababu ako 100 plus 100, ni yeye aliyefanya. Maana yake akisikia wivu, anasikia wivu kwa kitu aliyetenda. Mungu asikia wivu kwa kitu hakutenda. Anasikia wivu sababu ni kitu aliyetenda. Yeye ndiye alikupea pumzi, umtukuze au umtukuze. Yeye ndiye alikupea pumzi, uende ukamuimbie, haumuimbii. Yeye alikupea utukufu, alikupea pumzi, uende kanisani Sunday, unanungunika, uende kanisani Sunday. Yeye ndiye alikupea pumzi, uende mapema, unaenda kama umechelewa. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni mwenye wivu, tena ni moto ulao. Lazima uangalie huyu mtu ni moto, huyu Mungu ni moto ulao, tena ni mwenye wivu. Ujiulize swali, wewe mshirika, utafanyaje ili Mungu asisikie wivu ndani yako? Utakaa aje ili Bwana asije akasikia wivu kwa vile unatenda kazi? Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako na kwa uzima na kwa uhai na kwa afya na kwa amani. Hiyo neno ikatusaidia, ikawa manufaa juu yetu, ukatusaidia kukupendeza, kukupa utukufu, ili sio kasikia wivu kwa ajili yetu. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova sema awalinde na pamoja nanyi. Thank you.